Wanangu na washauri kwa sasa, maisha ya sasa hivi bila elimu hauwezi kufanya chochote. Njoo New Age hapa upate elimu. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Elias Mkindi, ni mwanafunzi wa New Age ambaye nimejiunga na New Age mwaka 2023. Nilikuwa tu mtaani, nilikuwa napiga bodaboda. Kusoma nimeishia darasa la 4. Sikuwahi kwenda shule, nimekaa zaidi ya miaka 6 kama sio 7 hivi nyumbani. Lakini namshukuru kakaangu ambaye amenionyesha mwanga huu wa kuja kusoma New Age Open School ambayo inapokea mwanafunzi wa kila aina. Na washauri wenzangu ambao wako mtaani, marafiki zangu, ndugu zangu, kama umefeli la 7 huko, umefeli form 4, kuteleza sio kuanguka. Njoo hapa uone mafanikio yako. Sisi tumeshafanikiwa, tunamshukuru Mungu, tumekuja hapa, tumeanza QT, tumefaulu, form 4 tumefaulu, na sasa ni pre form 5 tu. Inshallah tunashukuru Mwenyezi Mungu, tutaenda salama. Rudia tena kuambia, bila elimu maisha hakuna. Kwa hiyo nawashauri mje hapa mpate elimu, tuendelee na maisha mengine.
Kwa majina naitwa Selina David Mhina, nimeishia darasa la 7 na kwa sasa hivi nipo kwenye elimu ya watu wazima New Age Open School. Na kwa sasa hivi maendeleo yangu ya masomo yanaendelea vizuri na malengo yangu baadaye ni kuwa mwalimu. Ndoto zangu baada ya kumaliza darasa la 7 ilikuwa ni kuwa mama tu wa nyumbani, ila kwa sasa hivi ndoto zangu ni kuwa mwalimu wa baadaye. Nimesikia mvuto wa wanafunzi wengi kwamba wanafaulu, pia walimu wake pia ni wazuri. Baada ya kuingia New Age, niliona utaratibu wao ni mzuri, pia na walimu wao pia ni wazuri, wanafundisha vizuri, na kwa sasa hivi nipo form 4, maendeleo yangu na matokeo yangu yanaendelea vizuri. Kuanguka sio chanzo cha kutokuinuka tena, na kufanya kosa sio kurudia tena kosa.
Na naitwa Gabriel Herman Ngulu, niko hapa mbele yenu kama HP wa shule as a head boy of school. Niko hapa mbele yenu kwa kuongelea athari ambazo zinatokea kwenye mazingira. Kwanza kabisa, tusipotunza mazingira vizuri, tujue kwamba tunasababisha ozone layer depression. Kivipi na maana nikisema ozone layer depression? Kwa sababu tunapokata sana miti tunapelekea uchafuzi wa hali ya hewa. Alafu uchafuzi wa hali ya hewa unaopanda kwenye angani kule unahakikisha kwamba unachafua anga. Sasa unachafua anga unapelekea disturbance kwenye ozone layer. Sasa unapopelekea disturbance kwenye ozone layer, inapelekea kwamba ile ozone layer ambayo ina act as a shield so as to provide or to protect the earth from destructions, inapelekea inakuwa na matobo matobo. Kwa hiyo zile direct rays from the sun zinaingia moja kwa moja, hivyo hupelekea ile miale kutuama moja kwa moja direct kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo unapelekea kwamba joto linaongezeka jingi sana kwenye uso wa dunia, lakini jua kama hivyo linakuwa jingi sana. Hivyo basi mimi nasihi kwamba tu protect mazingira, kwa sababu mazingira tusipo protect sisi wenyewe tutapelekea effect kwenye mazingira, na hivyo basi atapelekea kutuathiri. I want to say thanks and welcome at New Age Open School.